Mimi niseme wazazi wametuunga mkono kweli mpaka shule yetu imepata utulivu.
Safi sana.
Imepata utulivu. Wale machaka waliokuwa wakisogelea shule yetu, watoto pale walikuwa wanatolewa mabegi chooni pale.
Mm.
Watoto pale walikuwa wanafanyiwa, amekuja na hela yake ananyang'anywa. Sasa tumejitahidi sana, tumejitahidi mpaka shule yetu sasa hivi ina amani. Kwa sisi tuna amani, sisi tuna mshikamano, tuna upendo, walimu wanafanya kazi vizuri.
Mm.
Na kazi yetu kamati sisi sio taaluma. Kazi yetu sisi ni uongozi.
Ni uongozi
Sisi tunafanya kazi yetu za uongozi kwa mipaka. Pale ambapo tunashirikishwa kwa swala la taaluma kwenye vikao, tunaweza kuwasaidia. Lakini huyu mzazi amekuwa ni kero hasa kwenye swala la chakula kwa watoto.
kwenye swala la chakula kwa watoto.
Kwa watoto anahamasisha kweli kweli, anaona ile hela ni na ile hela tunaisimamia sisi. Hata anayetengeneza chakula tumemtafuta sisi.
Mm. Mm.
Kuni tunatafuta sisi. Walimu wanaingiaje hapo?
Mm.
Kwa mimi kupitia kwako afisa elimu, watetee walimu wa shule ya Jitihada. Wamefanya kazi kubwa. Kabla ya mwalimu Kasoga kuja hapa, shule ilikuwa hoi sana. Ukifuata zile taratibu. Tulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa hapendi vikao. Lakini alipokuja Kasoga tukakubali tufanye vikao, tukutane na wazazi, tukutane na wadau mbalimbali, shule imebadilika hata unavyoiona. Tuna mabadiliko makubwa. Kwa hivyo sisi karibuni sana Jitihada, karibuni sana wakati mwingine, lakini kilio chetu tunaposhughulika kisheria, hebu mtuache. Mtuache tushughulike kisheria. Na kwa sababu nilishakwambia, na sasa utamwambia kwamba wao wanamtetea mtu ambaye anatuvuruga. Kwa hiyo mtu mmoja tu, sisi tuna wanafunzi 1400 na sasa watoto wake watatu wakiondoka, bado tutabakia wanafunzi 1400 na wala haiwezi kuwa shida. Naomba kuwasilisha mwalimu.
Kwanza ni eneo langu la kazi, lakini eneo la kusalimia walimu, ni eneo la kusalimia jamii. Tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba elimu, malengo ya elimu yaliyowekwa kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Jitihada yanaenda kutimizwa, na kama kuna kero, kuna changamoto, tuzisikilize, tushirikiane kwa pamoja, tuone namna ya kuzitatua. Lakini nimefika hapa kwa ajili ya kuwatia moyo walimu wenzangu kwamba katika namna tunavyosimamia utoaji wa elimu, changamoto zipo, hatuna budi ya kuzivumilia. Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo ili basi wasitetereke kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ana nia ovu kwa ajili ya kuivuruga shule ya msingi Jitihada. Kwa hiyo hatuna mapya sana, ni tumekuja kwenye sehemu zetu za kazi za kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kuja mahali hapa. Mwenyekiti, mimi nakushukuru na kukupa hongera sana. Na umesema vizuri, wewe ni kiongozi, sio mwalimu, wewe ni kiongozi wa hii shule.
Mm.
Kujitambua tu inatosha, pamoja na kamati yako inatosha sana.
Inatosha.
Kwa hiyo nichukue nafasi ya kipekee sana ya kukushukuru na kukupongeza kwa uweledi wa kutambua nafasi yako kama mwenyekiti na kamati yako kwenye kusimamia hii shule. Lakini kama mzazi ndiye changamoto kubwa ya kusababisha maendeleo ya shule hii hapa iwepo. Zipo mamlaka, zipo sheria, ipo miongozo ya kukaa naye na kuitumia kwa ajili ya kumsababisha na kumrekebisha aweze kukaa vizuri kama sehemu ya wazazi.